Hello, hello. Good time wherever you are. Karibuni sana. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana kwa risali moja la kuconnect. Lisali moja la kuconnect. Yes, karibuni sana. Welcome, welcome, welcome. Karibuni sana. Mko aje? Yeah, mnaendeleaje? Kwa sababa, how are you, Dr. Mushili? Hi CD. Hi Sala. Naliaka. Hi Anthony. Hi Choba Jehia. How are you, Precious? Mubachi K. Ati Madam Boss mambo. Guy. Yaani nimekuwa Madam Boss sasa. Nimekuwa Madam Boss. I love the night, the vibe, the vibe. I just love the vibe. Nimekuwa Madam Boss, guys. Today I like my hair, guys. Natural me. We, I'm telling you, kuna vile hii kanywele nakapenda. Nasikia raha, nasikia just good. Yes, let me tell you guys. Hoping leo hakuna mtu atajitokeza hapa aniambie nimeparara. Wewe, nimeparara wapi? Angalia mimi. Mali safi kabisa. Kwanza hako kanywele ni ka natural, natural, yeah, natural beauty. Oh my goodness. Karibuni sana. Karibuni sana. Yes, I'm happy for those who are joining in. Ukiingia sema kwenye uko. Ukiingia kusema kwenye uko, unaniangalia ukiwa wapi, where are you? Where are you looking me from? Where are you watching me from? Karibuni sana. I'm both live YouTube and TikTok. Today kuna vile kamera zangu zinakaribiana na ninasikia mzuri kabisa. This is very nice. Those who are joining me in YouTube, welcome. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Yes, and we say here, are you single and searching? Thank you for the one who has already liked our YouTube video. Very nice. You like, you subscribe, you get to the live chat, and let us chat. Let's get to know each other. What to YouTube? So most of the time you'll hear me lead a lot, especially from the TikTok side, because we are both live, YouTube and TikTok, because TikTok people really communicate. They really communicate. I'm waiting for you guys. Thank you for the 2 likes in the YouTube. Yes, tunaendelea vizuri pale. Hapa TikTok naona tuko 1.5K likes. That is very, very good. Asanteni sana. Yes, continue liking the video. That's how you attract more viewers. You like the video, you make it start attracting many, many viewers. Yes, more likes can attract viewers. Keep it up. Keep it up. Yes. Makofi. Yes, karibuni sana. Yes. Nimeingia. This is 8:37 a.m. New York time, Monday live. Nimesema niingie asubuhi. I was still contemplating should I come at this time or should I wait a little bit to come when it is night. Oh, I told you guys for now I am on holiday. I can come in anytime. I'm on holiday. That's the best part of me. That's why you might be seeing me now. Rarely do I come at this time. Rarely. Yes, because this time I'm supposed to be headed to work. You see what I mean? But now I'm on holiday. Maneno ndio hiyo. Kazi yangu at least inanipatiaga holiday. Na mimi nachangamkia nyinyi, alafu nachangamkia familia yangu na watoto. Mimi hiyo inanifurahisha tu, naona. Eni, maisha ni maya. See all the time you are always working, working. Working is good, but sometimes, guy, take some time off. Take some time off to rejuvenate. Tunaelewana? Yes, because you also need another time, another life. How are you, Murang'a Rabbit? Hey, Murang'a Rabbit, nimeona comment yako. I was looking for it. Wewe umekuwa hatari. By the way, you can write. Wacha, it is good to know the strength of people. Murang'a Rabbit, you can write. That's what I've noted. Yeah, because your comments, and you really write a long story. For your comments, you really think through the whole aspect of marriage, relationships, and all that kind of stuff. That is what I have noted. Murang'a Rabbit pale TikTok. You can write. Guys, munanisikia? Munanisikia? Aki sijui kama YouTube walikuwa wananisikia. Kai, ilikuwa raw. YouTube, now do you hear me? Eh?
Subscribe, alafu uingie hapo uniambie unanisikia. Are you hearing me? I've realized that the volume was really, really down and I'm not sure whether I was even communicating seriously. But they were liking. Maybe they were just vibing, seeing me. I'm WANJIRU-USA Official. Karibuni sana. Yeah. Harima, how are you? Magzi, how are you? Prince Nick Mkuu. Nie nindirakuigua. Mimi nakusikia. Oh my goodness, that is good. Hi, Safrina Leni. Yes, how are you? Murang'a Rabbit anasema ni experience. Experience imemfunza. Lasmas Bella, sasa Shilo uko aje? Mi niko sawa. Niko sawa kabisa. Si ndio? Yes, thank you for those who are following this live. Asanteni sana, nashukuru. You choose to follow because you like one, what the host is doing. Not really necessarily the host. No, I realize in this life, people don't follow each other because of how they are. Mostly they follow because of what they are giving. So if you believe in what I'm giving in this platform, give it a follow. Follow, yes, and join the community. Join the community. Thank you for those who are liking the video. We are moving on well, and I'm here so that we can continue with connections. You know, this is a platform which is safe space for connecting. Are you single and searching? How are you? Pale YouTube naona Console Rispa. Asante sana pale nimeona mtu ambaye ameni heart heart. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, watu wanipatie to gift guy. You have to learn to encourage the host, because if I just come here and you don't gift me, I'm telling you, sometimes I'm like, I don't know whether sometimes I feel unmotivated. Motivate the host by gifting. Seriously. Coming life, there is nothing. I'm telling you, there's nothing. Yeah, the best thing you can do is to gift so that you encourage me to sit here. Tunaelewana? Alafu nawaletea so. It is 8:41 a.m. New York time. Karibuni sana. Watu wa share, watu wa like video, watu wa invite wenzao ili muweze kuconnect. Tunaelewana? Yep. Yes. Naona John Stark pale, naona Laisei School, na Consi Crispa. We, I'm telling you guys, you have unique names. YouTube, you have unique names. Yes, you have unique names. Sometimes I'm like, uh-huh, Consoli Lispa. Karibuni sana. Thank you for the likes. Those who are in YouTube, you really have to work hard on the platform so that it grows. It grows. And we get a space also. We grow our space when it comes to connecting. We always ask here, hey, thank you, Ajul. Are you single and searching? Hey, if you're single and searching, this is your platform. I'm telling you, this is your platform. You come here, you might be wondering, okay, how do I connect here? You come here, you share your story with us. You share your story with us. Not really into, everybody has a story, but we are asking for the story, the basics which can help you connect. If you are a gentleman, we call them here Morios. If you are a beautiful lady, we call them Waresh. Muresh. Muresh is a beautiful lady. Yes, we tell you, yeah, if you're single and searching, share with us. Yeah, Cospo Rispa pale anasema, yes, I'm single and searching. You give us your story. Tell us your age. Tell us where you are located. If you're in East Africa, which county? If you're in states, which state? Be specific. Which country? If you're in UK, Australia, Kenya, Uganda, Tanzania, where are you located? Then tell us. Do you have kids? How old are your kids? How old are your kids? Why? Because for you to attract your type, they need to know your story. There are people who come here, they have small kids, maybe below 10 years, and they say, I want to connect with someone else who has small kids. There are people who come here who don't have kids, and they say, I want to connect with someone with no kids. So you have to give us your story.
So that someone else listening to you will say, oh, this is my type. This is my type. If you have teenagers, there are people who have teenagers, they say, you know, I'm done with the little babies parenting. I want someone else with teenagers. Yeah. There are others who say game 00, meaning I don't have any kid, never married, I want somebody the same. So you share your story. Then tell us more about yourself. Who are you? That is the hardest question you can ever ask people. Who are they? I have noted every time I ask people who they are, it is so hard for them to describe themselves. Who are you? What is your personality? Are you an introvert? Are you an extrovert? I had another one, ambivert. Yeah, in between, in between, in between introvert and extrovert. Are you there? Hmm? Hmm? Let people know who are you. Eh? Are you a calm person or you are outgoing? Mm? Are you, you know, what do you love in this life? What kind of, what makes you happy? What brings fun to your life? Eh? Mm? Where, you know, there are people who will say, I like partying over the weekend. Yes, all right. I like taking 1, 2 for the Lord. Eh? There are people who will say, I am born again Christian. I want somebody else who is born again Christian. Are you getting my point, guys? Yeah, Cosporis Papare YouTube anasema, I'm in Qatar working here and I'm 34 years with the two kids, girls. Good. Rispa, you can say now, add into your story, what kind of a gentleman would you like to connect to? Yeah, what age bracket? What age bracket? Yes. And those who are in TikTok, if you hear me read a story of somebody in YouTube, run to WANJIRU-USA Official YouTube channel and get to connect with these people. Get to connect. Comment we on their message stories, their messages, the live chat. Yeah, tell them, oh, I want us to connect. Yeah, I think I would like to hear more of your story. Yes, I would love to know you more. Yeah, yes, that's how you connect, guys. And we say here, you don't fear, you don't fear, because this is your life and there's nothing bad saying that you want a connection, saying that you are looking for love. There's nothing bad. I'm telling you, there's nothing to feel ashamed about. Do you feel ashamed of just seeking for love? No, you should not feel ashamed. Come on, guys. Munanisikia? Usiwe unaogopa kusema wewe unataka. Eni, eh? Usiwe unaogopa. Hebu nichangamkie watu wa TikTok kidogo hapa. Asante sana Plata for following this live. If you have not followed the host, follow the host right now. Ili useme hapa kama unataka kuja hapa juu TikTok as a live guest. Useme up me kama umefollow host. Tunaelewana? Eni? Naona Lamasbela nisoma hiyo. Niangalie wale wengine. Kanogo, nimekuona umeingia. Kanogo anatakaga tu bibi ya 26 to 29 years old, ready to settle down. Kanogo, hujaipata? Oh, you're still coming here to check check. All right. Tati anasema, hello, single searching from 38. I looking for ambitious man. Wewe, ambitious man. Ambitious man. Go getter. Ambitious ni go getter. Mtu ambaye ako na vision. Eh? Mtu ambaye ako tayari kujituma. Mtu ambaye anachangamkia maisha, anachangamkia maisha. Si kukaa pale. Sasa huyo ni ambitious man. Holy moly. Yes. Nani Salma anasema mtu serious. Sasa describe more. Watu wote they are looking for serious people. What is serious to you? What is serious to you? Joycelyn, mimi nataka mtu ako 30 and above. Any 30 and above. Nekesa Nekesa, hi. How are you? Margaret Nelson, 38, looking for someone. What are you looking? Who somebody are you looking? Which someone? Describe more. That's what I want you to tell us. Yeah, this someone, what age bracket?
What values? What values are you looking for? Guys, now there's something I mentioned yesterday live, and I said every time you're coming to this live, this platform, guys, eh? Hey, aya, nani huyo anataka third wife? Guy, Halifu, Chafes, Wanjiru, I'm serious, I need a third wife. Guy, tayari uko na mbili. Hey, you must be rich. You must be rich to have three wives now. Hey, you must be rich, seriously. You cannot handle one, two, three. Hey, you must be a rich man. Yani. Haya, Tina anasema mimi nataka wa 36 and above. Guy, natafuta chiwawa 37 to 40. Huyo ni Keboi. Keboi Habibi, yeye hutafuta chiwawa. Sawa sawa, utapata. Kanogo unasema nipandishe nani? Alivu anasema it's that I'm blessed. Ndio unataka the third wife. Guy. Kuna vile Mamorio Curious unaniuliza unajiitaje YouTube, najiita WANJIRU USA Official. Vile tu iko hapa TikTok. WANJIRU USA Official. She's Ann anasema hapa YouTube, the third wife is a joker. Wewe, ati wewe unatafuta third wife, you are a real joker. Sijui utatuambiaje. Fei, I see you. Hi mama, my phone was off. Sijapata mutu. Oh my, oh, your phone was off. Hujapata mtu. Aya. Halima anasema relationships are partnership but on respect, trust and communication. All right. Mhm. Ehe. Tunaelewana, tunaendelea kujiongea. Ati Halif Cheves anasema since he got the second wife, life opened. Ati wakati alipata bibi ya pili ndio mambo ilianza kufunguka. Sasa anataka wa third ili mambo iendelee kufunguka. He, hiyo ni yako Halifu, hiyo ni yako. Kamami anasema alafu hao watu wako wapi? Ni kama nataka bwana sasa. Unataka bwana wa aina gani? Jiongee vizuri Kamami. Oh yeah. Jamani, man of the sun alipata mtu. Fortunate anauliza son of the man. Wa rabbit ulipata mtu? Alisema ati atulie, lakini anataka mtu ako Qatar. Fortunate, are you in Qatar? Hi Joy, how are you? I see you. Ah, hapa TikTok naona tuko na nani? Tuko na Celestian Munyedi. I'm 28, I need an ambitious man. Haya. Is it the same person who was talked about, ambitious man or different? Different. YouTube, TikTok nimesoma about ambitious man. YouTube naona kuna ambitious man. Karo hapa YouTube anasema, "Hi Shiro, give me a high ranking person." Guy, hiyo ebu explain for me who is a high ranking person. Who is a high ranking person? Yaani mtu wako pale juu. Huyo ni Karo. Oh my goodness. Celeste anasema don't read all the names please. Okay, sawa. Oh my goodness. Sawa, Celeste, I got you. I got you. Usiogope. Unajua sasa wewe pia uliandika majina yote. Kama hutaki watu wasome, usiandike basi yote, andika moja. Celestian 9693. Sijui kama ni wewe umekuwa hapa TikTok pia nimesoma. Hi pretty. Hey, long time. Umeingia tu pabu. Yeah. Asante sana pretty. I hope things are working out for you. Yep. Oh yes. Waweru Bochi, thank you for joining this live. Watu wa join. Magi anasema single mom of one, nature girl. Oh, thank you pretty. Ananiambia I'm awesome. I'm awesome many times. I'm awesome. Yes, I am awesome. Mnajua hivyo? Yes, thank you so much for those. Naona leo YouTube wamechagamuka na kwambia wako hapa na wanajiongea. Endeleeni kujiongea, endeleeni kujiongea. Ukisikia ukiwa TikTok nikisoma story ya mtu wako YouTube unakiambia pale eni ili uweze kuconnect na yeye, si ndio? Ah, Nimesoma ya Celestian, amesema yeye ni 28 na anataka mtu ambitious man. Yeah, I think the word today is ambitious. It came out from TikTok as well as YouTube. Ambitious man. Mtu ambitious ni mgani? Ni go-getter. Mtu ambaye ana vision. Ambitious man. We, hey, you guys, you are doing well in terms of bringing the terminologies here. Hebu kwanza tuangalie ambitious na hebu tuone vile inasema. Inasemekana aje ambitious. Ngoja tu naangalia ambitious. Ambitious man. Ambitious leo imekuwa ambitious. Ambitious. Who is an ambitious man? Tuone ambitious. Someone who has a strong desire for success. Guys, hey, ukisikia Mureshi akiuliza ambitious man, yani ni yule nimekwambia mtu ana vision. You have a strong desire for success, achievement, power or wealth. Hey, mtu anajituma, mtu go-getter. Huyo ni ambitious. Unasikia? Yeah, when describing a person, it means they are motivated, driven, and willing to work hard to reach their goals. Munaona? Ha, leo Walesh mumekuja na mkujo mwingine. Kuna jina kama hilo? Mumekuja na mwendo mwingine. Mumekuja na mwendo mwingine. Munasema munataka ambitious men. I love that. I really love that. I really, really love that because I told you guys that yesterday it is good you when you come to this live, you are finding you are single and searching. When you're searching, yeah, andika story yako mahali. Ukuje hapa kama unajua wewe unataka nini. Tunasikizana? Ukuje hapa ukijua wewe unataka nini. Usikuje hapa tu kusikiza watu wakiongea alafu useme oh, huyo ni kama anakaribia tu kenye nataka. Hapana, kuwa umeandika stori yako. Sasa mtu akijiongea hapa una check. Amepita hapo, amepita hapo. Usikuje uangukie tu kwa sababu umekutilia. Tunaelewana? You have to really be knowing. You have to have a focus. You have to know specifically what do you want when it comes to searching someone for a relationship. Asante sana Pretty, karibu sana kwa kunipigia. Ananiambia good job, I'm awesome. Ah, asante Pretty, wewe umeingia hapa na kishindo kikubwa, yaani kishindo kikubwa, hiyo ni mzuri. Kanogo anasema me I will clap for others hadi nifikiwe. Kanogo, unaangaliaga nini? Unasema tu unataka between 26 to 29, hivyo tu mtu ako tayari kusettle. What else? What else? Of course I know you know. I hope and I look forward kuona siku moja ukitulia ukiwa settled. Tati anasema hello, I'm single looking for goal oriented man from 38 and above. Ah, me I love this life today. Guys, I love the live vibe today. Wareshi leo hawasemi I'm looking for financially stable men. Aya, they are not saying that. Hapa wanasema we are looking for ambitious men. We are looking for goal-oriented men. Oh my goodness. I love you guys. Kuna vile mnanifurahisha. Sasa mumeanza kujua mambo ya life. Eni, unataka huyo mtu ambaye anafikiria. Kama leo utajikuta ulikuwa umeajiriwa na ukute hauna job, unaweza kaa hivi hivi ukufe na depression ama unaweza fanya nini? Tunaelewana? Unajua wakati una connect na mtu hapa, ni vizuri wakati unasikia ako na job, lakini ni vizuri mnaenda mnaulizana. Today, one of the hardest question unaweza uliza mtu, if today whatever you are doing you find yourself you have been fired kutoka kwa job yako, unaweza fanya nini? Tunaelewana? Unauliza hard question ili huyo mtu agutuke hivi aweze kufikiria maisha, eh? 'Cause that is what kill people. Unaona, unakutilia mtu ako pale, uko at your comfort zone saa hizi umeajiriwa, everything is merry merry, everything is going well, but days of trouble sometimes do come, and they do come when people are in relationships and they have connected and they are building. How do you handle such losses?
Very important. Very important. Ukitaka kujuana na mtu, you have to ask them that question. Mambo hii ingine ya msisimuko wa mwili, hebu ikae kando, hiyo inakuaga. Lakini kuna mambo ingine watu hawataki kuongelelea and it matters a lot when it comes to connection and building relationships. Tunaelewana? Sasa ukiuliza mtu swali leo ukaweza jikuta kikitu kimekufanyikia hivi. Hata wewe ulikuwa na kazi prominent, lakini kuna vile kikitu kimefanyika, you are no longer having that prominent job. How can you survive next? You see what I mean, guys? What can you do? When you ask somebody such question, anaona, wow, this is somebody in my life who is thinking. Tunaelewana? Ni 9 o'clock hapa. Mi nataka kupandisha watu. Sitaki kuongea sana. Walai. Sitaki kuongea sana. Yaani, mimi nataka watu wakuje wajiongee. Lakini nimemwambia wakati una connect na mtu hapa, uliza huyo mtu hard question. Hata hapa jana kwa live, kuna Mori alikuja hapa na alikuwa anataka kutuchezea, lakini mimi ninamwambiaga hapa huwezi kuja na mchezo. Hapa live hauwezi. Let me tell you, mimi najua platform yangu kwanza wenye wananifollow TikTok. Wengine wanasemaga unajua TikTok inakuaga mchezo. Si hapa kwangu. Hapa hakunaga mchezo, guys. Hapa ukikuja utudanganye tutajua. Sasa Mori akakuja. Labda hata ako hapa na anatufuatilia tu. Saa hizi haezi kuja hapa juu. Yeye akakuja akatuambia yeye ako 34. Yeye hajaoa, yeye hana mtoto. Na ni vizuri nilichogoa yeye na maswali maswali. Yeye nikaona ameanza kufanya fanya hivi. Kuna vile mtu ukiona akifanya fanya hivi hataki kuangalia, unajua maswali imemshika. Nikamuuliza maswali kadhaa deep deep. Mreshi ako hapo mwenye anataka connect na yeye. Nikamuuliza unataka kudate huyu mreshi for how long? Before uende ujulishe watu wao. Ama wewe ulikuwa tu umepanga come we stay, uchukue mtu hapa come we stay. Guys, kama unataka hii mambo iwe serious, mtu asiwahi kukwambia kwa hii stage, ukiconnect hapa kwa Wanjiru ati come we stay, let me tell you, utaenda ukute umewekwa kama side chick ama umewekwa bibi ya pili ama ya tatu. Tunaelewana? Tunaelewana watu wangu? Ni hiyo tu. Nataka mkae gangari. Kama wewe unajua you're seeking for a relationship of your kind, of a long lasting relationship, lazima ujue hapa hakunaga kukimbiza syllabus. Tunaelewana? And then mtu asikwambie hapa mumeet na siku ya kwanza mbili. Hapana, kwanza mchati kiasi. Mchat uone huyu mtu hata anajua kuchati kwa nini kwa simu. Anajua hata keep consistent in communication in a way. Mnaweza agree ile masaa mnaweza. Of course mkiconnect hapa, I don't expect you, na hiyo imekuwa shida ingine. Wewe una shida tu ukiexpect ati mtu atakutumia message all throughout the day. No, you are busy people. You are busy. So you have to agree when is the best time for us to chat, and when you start chatting, let there be a flow of chatting. Kama ni usiku between this time and this time, it's okay. Na hiyo, of course, hii ni kali. Hiyo ni kali pia. Watu lazima wafanye due diligence. Lazima unasoma environment na kila kitu. Kwa sababu kuna mwingine anaweza kuambia ukiwa Morio, you know you can chat with me only kwa hii masaa ya maybe 6 to 7, kwa sababu anajua by 8 ako nyumbani kwake. Tunaelewana? Na akifika nyumbani kwake hakuna kuguza simu kwa sababu maybe ako kwa relationship ingine anaficha. So sana sana kama mtu hafanyi kazi usiku, usiku ni vizuri kujua usiku inaweza kukusaidia mtu ambaye hayuko kwa relationship ingine. Tunaelewana? Yaani hiyo ni mawazo yangu sasa. Mtu kama hafanyi kazi usiku, inaweza kukusaidia vizuri sana kama huyu mtu ako kwa relationship zingine. Ukiona akikataa kuchat na wewe usiku, ujue kuna red flag hapo. Tunaelewana? Yes. You guys, you have to be very smart when it comes to connections here and finding out, kufanya due diligence, ujue huyu mtu ni muhonest, ni mugenuine. Yaani honest and genuine hapa. Tunaelewana?
Sawa sawa. Hapa YouTube naona kuna, nilikuwa nimesoma ya Celestia, Celestia alikuwa ameandika, hebu niwasomee story ya Celestia. Akasema, "I'm 28, I need an ambitious man." Ako hapa YouTube. Alafu akasema do okay. Aha. Alafu akasema nope. Okay, sio mimi. So alikuwa ananiambia kuna mwingine TikTok ameuliza ambitious man, na pia huyu ameuliza ambitious man. So nikasema leo ni ya mambo ya kuhusu ambitious men, goal getters, ah? Go getters, hii goal oriented men. Tunaelewana? So Saristi hapa anasema I'm tired of living alone. I'll find a husband. Ate if I'm tired of living alone, I'll find a husband. You are not tired though? You are not tired? What do you mean by that statement? Christian Mutaithia hapa YouTube anasema, "Find me a man, mother." Christine anasema, "Find me a man, mother." So that is not enough. I can't find what kind of a man. Who are you? What age are you? Where are you located? Give me your story. It's actually your story that will connect you to your type. Tunaelewana? Eni, wale wako YouTube unaweza fuatilia mimi TikTok yangu pia, muhimu sana. Wale wako TikTok nifuatilie pia kwa YouTube. Same name, WANJIRU-USA Official. Karibuni sana. Nitachangamkia messages za TikTok. Hapa Karo anasema, "Give me that Oreche." Eh? Karo 1996, give me that Oreche. Oh, Oreche amekuwa kwa live ya TikTok. Sasa Oreche hajarudi hapa ya sijamuona leo, na wakati alikuwa hapa I think alikuwa hapa not yesterday but Saturday. Kuna mtu hapa wali connect si hadharani, lakini walianza ku connect, walijuana nini nini, so sijui kama imeenda hivyo. Aha. Aha, Karo, kama unauliza about Oreche, I haven't seen him since yesterday. Probably, hopefully, he will come to tell us what is going on. Yep. Yeah. Lispa anasema, yeah, yesterday I remember that guy. Yeah. Yesterday hakuwa live ya Sunday, alikuwa ya Saturday usiku. Yep. All right. Uh-huh. The man 5758 pale YouTube. Hi, how are you? Thank you so much. Continue to like videos wale wanaingia YouTube so that you attract more viewers. Hapa TikTok tunaona nani? Na nitaanza kupandisha watu kwa sababu masaa yetu inaelekea kudidimia. Hebu nichangamkie watu wa YouTube. Curious anasema pandisha watu wa beg. Wa beg nini? Wewe wacha kutumia hilo jina. Curious, up up watu. Wewe unataka niku up? Sema kwako. Sema kwako, Curious. Curious. Sema kwako. Kama unajua kamera yako inaweza funguka, sema up me, up me, up me. Any EDD, enhanced due diligence, muhimu sana. Hivyo ndivyo Kanogo anasema, enhanced due diligence. I love that, Kanogo. Thank you, thank you, thank you for bringing in the word enhanced. Tunaelewana? Mm-hmm. Nitakaa hapa one hour, guys. Nimerealize ninakaa hapa lakini sipati kitu. You are not motivating me to stay here. So the best thing, I'll be coming an hour and I go. I do my own other stuff. Yes, kwa sababu siwezi kaa hapa 3 hours alafu nakosa, yani natoka na $0. Even less than a dollar, kwa sababu if you don't gift me, I come out with nothing totally, and I'm not going to do zero work now. Hiyo hata imenikasirisha. How are you, Mr. Life Changer? Alright. Eriko anasema mimi nafanya job mbili, 8:30 to 5:30, 6:30 to 1 a.m. Wewe, Eriko, ni kujituma kabisa. Wewe sasa ni wale wa kujituma kabisa. Halima anasema driven self-motivated commitment. I'm looking for mtu ambaye anasema up me. Hiyo ndio naangalia. Mtu ambaye atafungua kamera aweze kujiongea. Thank you so much for liking the YouTube video. Thank you so much for coming in and connecting with me and writing your stories. Very important, guys. Yes. Now, nikisoma story yako, that's why you need to write a very outstanding story, because somebody else following here, yeah, they will connect with your story and they will tell you, I want to know you. That's it.
Yeah. Can we get to know each other? This is called a connection stage. Peter Peace, hakuna mtu ananitaka huku. Oi, nani atakutaka na kukuuliza hivyo tu? Siuandike story yako haki. Eni, Favor, how are you? Ejo Martha, hi girl, I'll watch you. I'll watch you out here. Wewe, Ejo Martha, is it the Muresh Ejo Martha that I know? Unajua umebadilisha sasa profile picture. Eh, kama ni wewe tu najua. Ukuyu, ukuyu na pesa, Elijah Kanyi. Aya, sio ukuyu tu, kila mtu anataka hera. Tunaelewana? Oyayai. Pesa ni muhimu nakwambia. We, pesa tunasemaga ni sabuni ya roho. Sabuni ya roho. E, Maji, Africa Reality ni aje? How are you? Nagoja tu kuona mtu. Mi unajua lazima niendelee kujiongea, maana kama sipati mtu wa kusema up me mwenye ako tayari kufungua kamera, nitaendelea hivyo, alafu time yangu nitafuga after an hour, niende nichangamkie mambo ingine. Niende nichangamkie mambo ingine, tunaelewana? So nagoja mtu mwenye, hi Joy Farm, how are you? Ginya, how are you? Kunze Boy anasema up. Kunze, utaweza kufungua kamera, huja follow host. Kama unasema up, you have to follow host first. Alafu kamera yako lazima ifunguke. Kama haifunguki, oh, just write your story down there niisome. Tunaelewana? Yaani inakuwaga hivyo. Rose Ben Sauda Wanjiru, hai, mimi nimejaribu siku mingi sipati. Umejaribu nini Rose? Sijai kuona hapa juu ukijiongea, ama unajaribu aje? Julie Gatonyo, thank you for following this live. Miss Muhindi anasema nipandishe. Tuangalie Muhindi. Muhindi, Mas Muhindi. Karibu sana Alfan. Alfan, karibu. Ingia uweze kujiongea, nimekutumia invite. Yes. Alfan. Kwa nini Alfan? Alfan. Fungua kamera Muhindi.
Hello.
Yes. Eriko, utaweza kufungua kamera ama bado? Unasema tu utusalimie. Fungua kamera Mas Muhindi. Thank you for those who are following live. Thank you for liking live.
Hello.
Yes. Yeah, this is WANJIRU-USA. Yeah. Can you open your camera, please? I have muted you. Okay, thank you. Thank you. Yeah. Yeah, I hope nobody will disrupt you when you are communicating. Karibu sana. I hope you are stable kwa internet. Uko sawa?
Yeah. Yeah, niko sawa.
Very nice. Okay, tusalimie hebu tukujue.
Hello, good evening. My name's
Good, good evening. Yes?
Unanipata?
Si vizuri, si vizuri.
Unanipata?
Hebu karibia kidogo.
Network yangu ndio mbaya.
Yeah, naona kama iko unstable kiasi. I hope you'll be able to just try to talk. Give us your story. Hebu tukujue your age, uko wapi?
Kwa majina naitwa Alfred Muhindi. I'm 28 years. Currently I'm from Kisii. Yeah,
Now, where are you? Where are you right now?
In Nairobi.
Okay.
Yeah.
What do you do?
Nafanya kwa kampuni.
Okay. Have you ever married?
No,
Any kid?
no.
Akaunti yako inaonekana, umeweka picha zako? Mtu akikuangalia saizi?
Yeah, yeah.
Sawa sawa. Watu waweze kuangalia akaunti, watu waweze kuangalia akaunti ya Mas Muhindi mwenye anajiongea. Angalieni, angalieni, isorole. Kama kuna mtu ana swali akuje aulize hapa juu, akuje aulize hapa juu. Alright, wewe ni mtu wa aina gani? Jitambulishe, let's know you a little bit.
I hope ataweza. Muhidi, wacha kupost, wacha kupost live. Wacha kupost live. Yeah, wacha kupost live. Eh? Lon Lon anasema you gained a follower. Thank you. Thank you, Lon Lon. Mm? Unajua sijui kwa nini amepost live. Venye kwani umesikia watu, nikisema watu waangalie account ukapost ama nini inaendelea? Eh? Hapa tunasorolaga watu. Eh, ni sana. Sasa umeenda wapi? Aiyae. Ameanguka. Kwani amesikia nikisema watu waende waangalie live akaunti yake akakimbia. Guy, nakwambia tutakuwa tunashika watu hapa. Mnajua jana kuna mtu alikuja hapa. Akasema no kid never married at 34. Ni watu wakaangalia account wakarudi wakasema kuna vile kuna mama hapo mresh na watoto wawili na hao watoto wanamkaa. Akakuja akatuambia hao watoto ni huyo huyo mresh ni sistake, na anaandika hapa, anaweka wimbo anasema love wins. Sister brother love win. Okay. Na watoto wako hapo. Akakuja hapa akaweka sura ya kuonyeshana ako serious, anatupatia story yake, tunakaa tunambelieve. Nikamuuliza maswali hard. Ya ile time anataka kudate. Akaona hii mambo ni mwecheche hapa. Sasa walitoka hapa na Mreshi kwa sababu ya haya, akaenda akaambia Mreshi, hebu nikwambie kuongea ukweli, nilidanganya, nilikudanganya, mi niko na wife na watoto wawili. Sasa Mreshi alirudi hapa pia akatuambia, imagine ameniambia tu alikuwa anatudanganya, lakini nikajua haugeenda far, you could not have gone far. Hapa mtu wa kuja kucheza haendi far. Let me tell you guys, na ndio nasema kama we account yako ni private, you are not meant for here. He was, yeah, juu he was very very brave. I'm telling you, ukitaka kujua alikuwa brave, enda kwa YouTube channel yangu WANJIRU-USA Official, angalia video yenye nimepost. Nikasema Morio kudanganyana ana watoto. Uangalie hiyo uone dairy venye anaongea, yani unaweza fikiria ni ukweli. Ni ukweli kabisa, lakini kuna vile tulimshika tu. Yeye ataishi kusema kweli kuna platform hapa ya WANJIRU-USA Official. Usichezee watu hapo. Hakuna kuchezea watu hapa. Psychology, I'm telling you, hakuna. Hiyo kitu ilinifurahisha sana. I am so so happy. Ni baya sana hapa. Hapa ukileta mchezo utajulikana tu. Any dishonesty here, you won't go far. Actually, any person hapa amekuja na dishonesty ya overkind. Aedagi far. They don't go far. Inaedaga tu inaisha within no time. Hata mkichukuana hapa, mwingine Mori alikuwa hapa ameongea tu akasema yeye kwanza anataka ahil kwa sababu Mresha alikuja hapa akamwambia ako na mtoto mmoja, kumbe alikuwa na watatu. Amekuja tu kugundua watoto wako, huwezi ficha watoto, at some point watajulikana tu. Hiyo ndio inakuaga, you can never hide. Mresh, be honest kwa watoto wako, usiwahi waficha. Mtu akitaka kukupenda atakupenda hivyo hivyo tu. Ronron anasema nitafutie 45 plus. Peana kastori kako Ronron, na kama unataka kushare hapa, we really encourage people to come share their stories. That's how you get to connect with your type. Karibuni sana, we are both live YouTube and TikTok. This is WANJIRU-USA Official. DCC leo anatasema anataka bibi. The Duke of Kisii, thank you for following this live. Kunze Boy, mimi nahitaji binti kali wa kuishi naye, niko serious, lakini mimi naishi mbali sana na Kenya. Uko wapi Kunze Boy? Uko wapi? Kama unaishi mbali sana na Kenya, sasa uko where? Do you want somebody ako mahali huko? Sasa that's why location is important. Niliona Mresh jana, naona kabisa ako US mahali, kwa sababu ilikuwa mchana, lakini hataki kusema. Sasa na watu wanaona kwenye huko, we si Kenya. It doesn't matter where you are. Hakuna haja ya kushida ukificha watu kwenye huko, ati kwa sababu watu watajaa kwa inbox yako kama uko US. Hata wakikuja, ignore them as long you don't want anyone from outside Kenya.
Yeah, that's it. If you're in state and you know very well you're looking for the state connection, say that. That's why it's important to say location. Yeah, there's nothing bad. Just give your honest story. You know, what matters is not where you are. It is the kind of a person you are connecting to. Who are they and how can they communicate on who they are? What are you looking for in a person? It's not about where they are located. No, it is more than that. You want to listen to this person and see, is this an ambitious person? Is this a go-getter? Is this a person we can build a relationship with? Vile mtu anajiongea ndio inamata sana. Yes. And to communication will tell you. Mtu tu akukuja hapa aseme, "Oh, nataka mtu ako majuu." Hutapata. I'm telling you. Kusema unataka mtu wa majuu, hiyo haitakusaidia. I'm telling you, haitakusaidia. That is not what is going to build that relationship. It's not where you are. And so it doesn't matter for me the location. What matters is tell us your story. Sema mahali uko, but as people come to you and they are writing your story, you know what you are looking for. Si mtu tu anasema anataka mtu wa majuu. No, that's in itself. Sasa mtu akikuja hapa afugue hapa ati nataka mzungu, nataka mtu wa majuu, nataka hii. That's not a relationship. That's not a relationship, guys. You are looking for something else with that statement. I don't know what else I can tell you. You have to talk about, I'm looking for a gentleman. I'm looking for a beautiful lady with this and this character. I am so and so. I am this number of years. Yes. Tell us, I love this about life. I am an indoor person. I love just being indoors. I love cooking. Oh my, I can make meals until you love it. Tell us a little bit about yourself. I love hiking. I love camping. I'm an outdoor. Yeah. I don't bite. Hiya, Jewel. You know, guys, it's about, you are talking about you. It's not about where you are. The where you are even should come last. It's only that it's important for you to tell us because we want to know, are you looking for someone anywhere in the world or are you looking for someone where you are located? That's why it's the important part, but it should come towards the end. What we want to know is who is this person and what are they looking for? The personality, the person. I want to connect with this person who is, I love the vibe that we have brought today in this live. Waresh, wenye wanasema I am looking for a goal-oriented person. I love that. Now you're focusing on an individual. I am looking for an ambitious person. You are looking for an individual. You're not looking for the places they are. Mm-mm. Uh-uh, guys. Are you getting my point? Are you getting my point? Sasa ni kutweng. Kai, Grace, na kutweng. Are you? Oh, I wish I can, but I cannot. Yeah, I can't. I can't twang. Oh my goodness. Me, I just love myself. And I said, I will remain me, guys. Sasa Masimuhidi wewe ulienda. Ulienda wakati ulisikia nikisema watu waangalie inbox yako. Guys, si inbox account yako. Ulienda kwa nini? Kuongea ukweli. Hata kama si urudi basi, kama unajua huko unaenda kuondoa kitu, usirudi hapa. I hope we watu mkiona mtu akikuja hapa juu mnaingia kwa akaunti yake. Hebu angalieni kama ni private ama imefunguliwa, amuangalie kenye amepost. Kama kuna swali hapo, kujeni mtu akuja muulize. Na huyu yule, kuna picha nimeona, kuna video nimeona moja, huyo ni nani? Yes, I'm telling you. Sasa muhindi wetu nakwambia ametoroka. Umetoroka muhindi. Guy, hata sikuoni mahali, umetoroka. Umetoroka. Eriko, kuja tusalimie. Hata sijui Eriko. Hebu jaribu kufungua hiyo kamera. Hebu nione inaweza funguka. Oh yeah. You can open. Open your camera, Eriko. Eriko, open your camera. Tusalimie. Ndiye huyo Eriko.
Hi,
How are you?
Very fine.
Yeah. Eriko, sasa siku hizi uko padiga?
Niko job.
Uko job?
Niko job.
Unakuaga pande gani? I don't think it's Dubai, it's somewhere.
Ukumbuki?
Unakuwa sijui, sitaki kusema Singapore, Malaysia?
Hiyo hapo hapo sasa.
Malaysia?
Waje lakini
Okay. How is everything?
Everything is going good, man. Everything, kila kitu iko sawa.
Uliniambia ulipata connection.
Sasa hii hapana, sasa hii ni kutafuta
Hela.
hela muhimu.
Kwani alifanya nini? Alikwambia no?
Unajua mambo ni mengi.
Tuambie, tuambie Eriko, hata elimisha watu hata kama mambo ni mingi.
Sasa Sikuangi hiyo ile sikuangi sana hivyo serious sana yani.
Ah, wewe wacha. Wacha.
Kweli, haya, si ni kweli. Sasa nasemanga hapo ni ukweli.
Si ulikuwa umenishow umepata connection majuzi tu, eh?
Bado pengine unakaa tu mpole kwanza. Hela muhimu, muhimu sana. Na kama sasa niko night
Eh?
eh? Sasa niko night shift sasa.
Ate uko night shift? Ni saa ngapi huko kwenye huko?
Eh,
Ni saa ngapi kwenye huko?
21:25
21 20.
PM.
Oh, that is like 9 9 p.m.
9:25. Yes.
Wow.
Yes.
Kwa hivyo mko mbele ya Kenya pia. Mko mbele ya time ya Kenya na 5 hours.
Na 5 hours. 5 hours.
Okay.
Mm.
Okay. Nice. Ni kama Dubai. I think Dubai huwa mbele ya Kenya. Eh? Eh?
Dubai is the same laser time. Dubai na Kenya time zone almost the same.
Oh, ni same. Okay.
Mhm.
Nice. Sasa hutaki kujiongea, umesema unataka pesa tu.
Sasa wacha pesa, pesa.
Eh?
Pesa muhimu.
Okay, sawa.
Pesa ni muhimu.
Sawa. Sawa.
Pesa ni muhimu. Unaona tunatafuta mchana na bado tunatafuta jioni.
Okay. Mchana na jioni kujituma kabisa.
Ya, lazima hapo lazima. Mchana unafanya okay, mchana unafanyaga stima,
Mm. Watu wanasema ati unaogopa warembo ndio hutaki kusema hiyo tena.
jioni nafanya kompyuta.
Najua umekuwa active kutafuta.
No, usai by then nimekuwa followers wako for a long time. So and usai niona hapa juu.
Yes.
Usai niona hapa juu.
Hujai lakini unajiogeaga huko chini.
Ah, si hivyo sana.
Eh. Oh, unachangamka.
Pia kusalimiana, kusalimiana. Aitwa Kanongo ama nani? Mola alikuwa Kanongo pia namsalimianga saa ingine.
Eh.
Tunapiga piga hapo.
Okay.
Nataka sukuma sukuma kidogo nitoke saa 7.
Aha.
Eh,
Sawa sawa. Nimefurahi basi. Hebu nichangamkie wenye wanataka kuconnect.
ni sawa basi. Nimeshukuru.
Karibu sana.
Okay, thank you.
Yeah, welcome. Fanya kazi na bidii.
Lazima.
Mm. All right, guys. It is 9:28 a.m. New York time, Monday live. I will not be staying for long, guys, as I have told you. Ile kitu inaweza nifanya nikae ni kuona watu wanani gift, lakini kama watu wanani gift, mi naye kuja 1 hour, mwenye anataka kujiongea anajiongea, mi naenda zangu. Tunaelewana? Inakuwaga hivyo. Maana mambo ni ingine. Na sasa I'm almost 1 hour, by the way. I'm almost 1 hour live, almost 1 hour live. Tunaelewana? Yes. Today is July. Thank you, Solomon Digital. July gapi? July 13. July 13. Sasa munaona Masi Muhidi tunakutafuta wewe, ulienda ukiendagaga. Alisikia akaunti yake itaangaliwa na watu.
Akakimbia kukimbia. Nani anataka kujiongea? Guys, let me tell you. Na najua watu watakuwa careful sasa na maaccount, lakini kama hakuna kitu inaonekana kwa akaunti yako, kama wewe ni vitu zingine umejipost, hatuwezi kukuona kwa akaunti yako. Please usikuje hapa kuconnect, usikuje. Hiyo tu ndio nimekwambia, usikuje, maana sasa kuna vile unaficha sura na I don't think you are right to connect here if you can, we cannot see you in your platform. Murang'a Rabbit ati Shiro, I need a private talk. Subscribe to my channel here. If you want me to have private talk with you, una subscribe hapa kwa TikTok ili unalipa kitu kidogo for private talk. Tunaelewana watu wangu? Ni hiyo tu. Yaani kusubscribe ni kusupport channel. Yaani haiya hai hata time yangu bwana, time ya private talk. Yaani subscribe there. Look at the subscription, you subscribe. Hai. Ha, haiya hai. Esi anasema niko 28, one kid looking for serious relationship from 32. Karibu sana wale ambao wako YouTube, karibuni sana. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Are you still going searching? Yes, tell us your story. Naona tu tumesimamia the man 5758. Yes, thank you for those who are liking the video. Asante sana because liking the video it attracts more viewers. Tunaelewana? Naendelea kuchangamkia hapa hapa. Mbona mnakunywa chai yangu? What happened? Kanogo. Ni chai haya, kuna watu wanakunywa chai yako hapa. Joyce nasema leo watu wanasema wapandishe. Wanasema nani anasema? Nani amesema? Mi naangalia mwenye amesema nampandisha. Yeni na mimi sioni mtu amesema isipokuwa mwenye alikuwa hapa juu akaenda. Yes, ni wewe unataka kupandishwa ama unasemea watu? Sioni mtu akisema nipandishe. That's it. Alright. Angalia comment section. Wapi? Ni nani? Niko 30 years nipandishe. Batista. Andika tena kama unataka kupandishwa Batista kuja juu. Eh? Nani mwingine? Nipate wengine kadhaa. Kuna Sigo hapa. Sigo with kid. Sasa hiyo si kupandisha. Eh? Ehe. Joycelyn, wewe tuma request upandishwe. Acha kushida ukisema upandishe pandisha watu. Joycelyn. Eh? Na watu hawajui. Joycelyn. Joycelyn. Thank you so much Batista. Welcome. Welcome, welcome.
Thank you.
Ehe, welcome. Jioge, jioge.
Mi naitwa Batista ama Paul. My real name naitwa Paul. Niko 30 years, dogo tu.
Nani mwingine yako hapo chini unataka kupandishwa? Sema up me, up me, up me, up me. Yes. Hakuna mtu mwingine naona. Hata Joyce Reed mwenyewe haonekani. Ehe. Oiyayai wako ai. Oiyaya wako ai. Kanogo, ni kama nimepata mtu comment section. Mkuje harusi. Huyo ameanguka. Hii inaitagwa madi. Batista, sawa. Asante kwa kurudi bio. Fungua sasa, waambie waache kukupigia simu uko live. Waambie uko live. Fungua kamera, umalizie story yako. Paul. Morio Paul. Paul.
Nilikuwa napigiwa simu hapa. Sasa Shiro, mimi natoka side za Busia, huko ndio home kwetu. Mi ni Mluhya by the way.
Oh, okay.
But currently nafanya kazi Kiambu. Yeah.
Okay.
Mi ni driver wa transit. So I'm single, I'm 30 years, and I've never been married. So nimekuwa okay, I've been in a relationship but unaweza pata mtu but Huo mtu tumekuwa naye, okay, tuseme huyo mtu tumekuwa naye but I have never hajakuwa serious. You know, even men we know, even ladies if kama wako serious we know. So men mwenye ako na vision anaona hata dem mwenye ako naye kama ana vision, unajipea tu shughuli juu huyu hakuna place mtapelekana. The same venye wao pia huwa wanatutest. So tuko na ile angle ya kuangalia the same, pia sisi pia hawa wako na angle venye wanatuangalia. So nikasema I just put aside. It has been now 4 months since we left, almost 5 now. Na nimekuwa nikipitia hii show yako for sometimes, naingia nasikiza, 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 nasikiza. Nikasema one day, one time I'll come, I try, maybe it will bring someone something meaningful. Na love hakuna place huwezi find. Nimewitness online nini vitu kama hizo, as long as mtu wote mko serious. So mi naishi Thika. I'm from Thika, like currently niko Thika. So mi nilikuwa natafuta mresh wa miaka from 24 to 28 or 29. Ikikuja sana ni 29. Akiwa na mtoi mmoja ni sawa. Na mwenye ako ready to grow. Mtu ako ready to grow. We grow together. Si mtu akuja asimame hapo abaki constant juu alipata bwana. I need someone who we can grow together. Pali atanipatia to grow from there, pali nitamchukulia we grow from there. Juu haizi kuwa kama haizi pia kama amekaa, kama amekuwa akifanya something, tunaweza endeleza na hiyo growth yake.
Yes.
This other side tuko na mambo ya family, we are growing together. Because me I believe in family. Family first is my priority. Na mtu tu akuwe serious. That is how mi nataka. The same tu ningetembea nje nitafute msichana huko nje, of which sasa online ilikuja seriousness, mambo ilikuja ilirahisisha mambo.
Yeah, imerahisisha kutafuta watu.
Imerahisisha, juu huwezi toka hapa ukitembea tembea nakutaka nakutaka.
Atakuja tu hapa, atakuja tu hapa muonane, alafu muanze kujuana. Atakuja tu hapa muonane, alafu muanze kujuana. I just love the way you have talked because I can see through the way you have expressed yourself.
Thank you.
You are serious, you know what you want. You have talked about being a family oriented man. Hii relationship ulikuwa nayo imeisha. How long did you keep it?
Tulikuwa nayo almost some a year, but tumeachana like since we left tuliachana 4 months ago. It almost 4 months sasa ndio inafika. Hii ni mwezi wa nane. Mwezi wa nane I think ndio itakuwa inafika sasa 4 months because tuliachana tu, na si ati cha ubaya ama cha uzuri, ni mtu tu basi ameshindwa na mwingine, kila mtu tu agrow kivyake tu, juu hatuwezi grow pamoja because tabia zake hazinifurahishi, na si ati mtu anaweza change. Ukiona mtu ame left ni mtu umejaribu kumwambia a change because the company she's having. So hiyo ndio inafanya mi nakasirika because anasema hawezi acha company, so I just keep off, nikajinyamazia tu. I believe in silence is my strength.
Na hukupata mtoto? Una mtoto mahali?
Ah, sina mtoto mahali.
Okay.
Yeah.
Okay. All right. So ulisoma nini kutoka kwa hiyo relationship very fast? So based on that, what would you really value? Najua umesema somebody ready to grow, umesisitiza hivyo, mtu ako tayari kugrow na wewe. What other values would you love to see in your mresh?
Okay, the other value I would like to see in that mresh I will get someone who is mature, mature na hiyo kugrow, na mtu ako respectful, na mtu anajua the meaning of life, mtu loving, mtu anajua leo kukikauka kesho kutakuwa soft, mtu understanding. Kuna watu wanajua leo kumekuwa soft, kesho kukikauka anaona mambo imekuwa sasa baya, ameona wewe ni mbaya. So that inaiweka kwa generally ya ku understand mambo, situation, the way they fluctuate. So mtu tu loving, mtu respectful, mtu ako ready tu na life, mtu ako ready tu kusukuma life vizuri na life isonge. Life hakuna siku yenye life itakuwa vizuri 100% sure.
True, very true.
Ni nyinyi tu tuna make day by day, day by day, day by day.
Yeah. Yeah.
Eh?
Yeah.
Na kuwa mwepesi wa hasira 'cause sipendi mtu wa hasira.
Yeah. Yeah.
Hasira kila mtu kuwa lakini kuna wenye anakuwa na hasira.
How do you how wewe how do you handle anger yourself? How do you handle anger? Ukikasirika, ukikasirishwa na mtu.
Yeah. The anger in myself, first of all, I keep quiet and I move that.
Mm.
Nikiona anaendelea kuongea, I just move out. I'll come after sometimes kama amerelax, because the moment mnaanza kurudishania mdomo hapo, unapata mtu amefanya kitu mbaya.
Mm. Mm.
So I handle that.
Mm. Mm.
I only move out and I go, I rest there, then nitakuja masaa ingine. That's how I rest there my
Mm. Utamwambia, utaongea, utaongea. Will you introduce the conversation?
yeah. Yes, I will introduce after cooling down. Kama asha cool down.
Mm.
Kama ni yeye amekuwa wa anger, I will just move out.
Mm.
Nitakuja kama ame cool down. Kama ni nimekuwa wa anger, nitatulia tu, nitajita kama mkutano before I speak my word.
Mm. Mm.
Nimwambie sasa ilikuwa hivi hivi sasa in a good way, not in an anger way because I was anger inside.
Mm.
So sasa nitakuja nimwambie baadaye after nimecool because you can't solve a problem with the anger inside you.
Mm. Yeah, you can't. You can't.
Yeah, that's how I solve my anger.
Mm. Very nice. Very nice. I think guys, hey, wale wenye mko hapa, huyu Moli amejiongea vizuri, very mature way, very mature way. Anajua kenye anataka. Yeye ako 30 years old. Hajaioa lakini alikuwa amejaribu relationship ya one year. Ikakaa hawakuona kama wanaweza endelea kubuild. So anataka mreshi kati ya miaka 24 to 29. You can have at most one kid. Unaona, ako open. Do you care tribe or you are open?
No, I don't care tribe.
Yeah.
Don't. We are all human beings.
Okay. Wewe ni mtu wa raha mpaka wapi?
Mm.
Like, do you love partying? Do you love taking one for the Lord too? How far do you take your raha raha?
Okay, my raha, okay, raha yangu like for me, ile kazi nimefanyia, ile kazi mi hufanya, ndio kwanza ndio raha yangu because I like adventures. Because mimi ni mtu wa adventures.
Mm. Mm-hmm. Haki umekwama. Ni kuna mtu amekudisrupt na hiyo simu. Sasa amekwama. Mnaona amefreeze. Lakini niko na story yake. Ataendelea hivyo labda anguke kwa sababu amefreeze. Unajua ukipigiwa na mtu simu. Oh, sawa, unarudi?
Okay, imekuja
Sawa, unarudi.
so ila raha yangu ni mostly mi hupenda adventures.
Mm.
Adventures because hiyo ndio job yangu. So because I'm a driver, so I like adventures. Na hii one for the road ni ile tu, okay, mtu kwa, ni just one for the road but not at ile tu umerelax, maybe mko na mresho wako hapo, tumetoka hivyo tumeenda kutembea, photoshoot nini, kanyama, karaha tu kadogo, kuona wazazi, things like that.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ndio raha. Sina ati ile raha mingi ati kukunywa pombe nini unakuja hapana. I don't have that. But ni ile tu Guinness moja, balozi moja, you feel nice.
Mm.
So ukiangalianga mbele.
Okay. Mm-hmm.
Yeah.
All right. Yes. Wow, naona Kunze Boy, naona unajiongea sana sana hapo, una shida ukirudia swali moja. WANJIRU-USA vipi? Inamaanisha sisi ambao hatuishi Kenya juu hatuwezi pata watu wa kuishi nao? Ah, ah, haimaanishi hivyo. Ni follow, huja ni follow Kunze Boy, huja follow hata host. And you keep on repeating the same same question. I don't understand why. I want you to follow. If you are outside Kenya, probably you can open your camera. Come up here. Jiongee. Hapa watu wakiwa anywhere they can get whatever they want. So the question you are keeping repeating is not building anyway. Are we together, Kunze Boy? Hi. All right. Ebu kama umesikia story ya Paul, anajiita hapa TikTok Batista. Ungetaka kuconnect na yeye saa hizi hizi. Ungetaka kuconnect na yeye saa hizi hizi. Eh, wewe uko mresh kati ya miaka 24 to 29. Eh, huna mtoto ama at most one kid, one kid. Saa hizi anatoka Busia, yeye ni lawyer, amejiongea vizuri na anaishi Kiambu Thika, huko ndiko anafanya kazi driver transit, yeah. Yep, hana mtoto, yeah, kulingana na vile ametuambia, na yeye ni family oriented person. Yeye huvalue family sana. Yeah, Vile ana handle anger, anaweza nyamaza tu na move out alilo mpaka mambo itulie ili muweze kuongea. Anasema anataka sana, ana value mlesh mwenye atakuja with the mind of growing together, wakuwe pamoja, which is very nice. Mtu respectful, loving, understanding. Yep. Open to any tribe. Tunaelewana. Shaza anauliza kama unaweza taka long distance. What do you comment about that, Batista?
Okay, nimekuja kunotice about long distance, of which mimi jainifanyikia. The thing naweza notice, kitu nime take notes about long distance, yes, it works. It works between you and na huyo, unless both of you mko very very serious. Very very serious. Na ni ngumu sana kujua mtu ako serious. Na tena ni rahisi sana kujua mtu ako serious. Yes, it works. I know it works. I have seen some people telling me stories. It works. Depends the percentage seriousness yenye watu wawili mko nao. Ina work, but seriousness ndio inafaa hapo. Seriousness kabisa. Juu hakuna alafu
Is it something, is it your preference for now?
Yeah, for now. Okay. But inaweza kuwa long distance, but see, not within, not outside Kenya, within to Kenya.
At least some place you can or you can run whenever you want to.
Within Kenya. Yeah.
Yeah.
Yeah. Si mtu ako nje, around to within Kenya, another county maybe, unaona, mnaweza date for one month two before mpatane.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Eh,
Very nice. Thank you so much. I think Morio Paul amejiongea vizuri, ako 30 years old, anatoka Busia, anaishi Thika, Kiambu County, yeye ni driver transit. Ye hajai oa oa na amejaribu ka relationship hii kwenda bari, hana mtoto. Yes. Na yeye ni mtu ana value family sana. Yeye anasema anataka mreshi wakati ya miaka 24 to 29. Nani ako hapo ambaye anasema nataka Batista, nataka Batista, jina lake hapa TikTok ni Batista. Nani ako hapo saizi? Unaweza jimute, umejimute Batista, alafu kaa ukiangalia hapa chini, ukiona mtu ambaye anasema anataka tutampandisha hapa, tutampandisha hapa. Na kama uko kwa hii live, usikibie kwa Batista inbox, usirudishe hizo inbox messages, watakuchosha. Kama mtu umekuja
Account nimeweka private, hata nimeweka private, nikikuja hapa nimeweka private.
Sawa, mtawekewa private. Kama mtu amekuja kujitokeza hapa guys, si mnamuona, si amepeana stori yake, kuja hapa. Ukirudi hapa, hata kama leo hata connect, ukuje tu make sure you keep on following these lives mpaka upate. Kwa sababu kuna mtu anakuja hapa atasema nataka Batista. Yeah, nataka watu wakuje wa connect hapa juu juu live live. Hi Safrina Leni, how are you?
Nataka Batista.
Nani huyo?
Kadhi.
Ha?
Kadhi, Kadhi, Kadhi.
Kadhi.
Anajiita Kadhi.
Catherine. Hebu andika tena, hebu andika tena, andike tena ili nimuone.
Kadhi comment tena.
Anajiita Kadhi.
Anajiita Kadhi.
Comment tena, sema nataka Batista kwa sababu nataka kukupandisha saa hizi. Nani anataka Batista? Mobi anasema ati watu serious wako job. What do you mean by that, Mobi? What do you mean? Do you mean that we are who are here are not serious? I don't understand that. Yeah, and maybe you yourself you are not serious, but me I'm serious, I'm here. Na wengine wako serious. Yes. Tunaelewana? Natafuta huyo simuoni, haandiki tena. I'm checking. Nani yako hapo anasema anataka Batista? Oh my, host uko na mtu. Ai Moshiri.
Oh, yeah. By the way, nitakuwa namaliza hii live in the next 12 minutes, guys. I'll be finishing this live. Nikipata time ingine nitaingia in between the day, lakini saa hizi nitaimaliza. Nataka tutafutie Batista mutu. Batista ako 30 years old, ni anatoka Busia County, anaishi Thika, Kiambu County. Yeye ni driver transit ya na amejiongea vizuri sana story yake kabisa. Mtu ambaye anajua nini anataka, he's a family oriented, ana value family life. Yeye anataka mreshi wakati ya miaka 24 to 29. Nani yako hapo? Mtu ambaye ako tayari kugrow na yeye. Mobi, unasema Wanjiru, I didn't say the people in here are not serious. Okay. Yeah. Yeah, do I wanted you to really clarify because I didn't really understand that statement. Yep. Asante. Demobeti anasema niko hapa. Uko hapa kwa nini? Uko hapa kwa nini? Kama unajua unataka.
Oh, ndo huyo.
Eh?
Ndo huyo ana comment anasema kwa mahali kuna kelele hawezi panda.
Kadhi.
Eh.
Sasa atasaidika aje? Na hujanifollow Kadhi, wewe hujafollow host. Ai ai. Hebu nikunywe tu maji. Do you guys see me? Yeah. Defender anauliza ati do you guys see me? Okay, tumekuona. Watu wa like hii video, watu wa like hii video, watu wa follow host, watu wa follow host, watu wa gift host, gift host. Usikujage tu kukaa hapa di. Unavaibia tu live bila kufanya kitu. Fanya kitu bwana. Mimi nataka mtu mwenye anataka mtu, anataka Batista hapa. Batista ako 30 years old. Hey. Yaani waresh, mnatakaga nini? Kuongea ukweli. Kama mulio kama huyu amejiongea vizuri hivi, naona ni mtu anaweza kuwa good husband material. Kama hamumuone mnataka nini? Mnatakaga nini? Serious. Serious. Unaweza jimute Leni, alafu wakati unataka kuongea, kwa sababu kuna noise mahali huko. Sirtafrina Leni. Thank you sweetie. Yeah, kwa sababu nasikia uko mahali kuna kelele. We have 9 minutes to go, guys, and I am looking for someone who is ready. Muresh, uko hapo kati ya miaka 24 to 29. Hey, opportunities with the James. Sasa hii ni nini opportunities with the James? Eh? Huyu anakuja tu kuandika mambo na haja ni follow. Are you serious, James? Sorry. Hawezi kuja kuandika mambo kwa life ya mtu na hata hujamfollow. Wewe enda ukiendagaga. Kuna vile watu wanafaa tu kuheshimu wengine ama ni aje? Ni hivyo tu. Ati shida ni watoto si mmoja. Kuna watu wanasema ati hawana si mtoto mmoja. I think kuna wareshi wako interested lakini wanasema hawana mtoto mmoja, labda wako na more than one. What do you say about that, Batista? We utasimamia pale tu. Utasimamia pale tu. Sawa. Mtu asimamie. Kama uko hapo wewe, niko na mtoto mmoja Faith Leonard. Faith, unataka kuongea na Batista saa hizi? Batista yeye ako 30 years old, anataka mresh kati ya miaka 24 to 25. Akiwa na watoto awe na mmoja at most. Tunaelewana? Mtu ambaye ako ready kugrow na yeye. Hiyo amesisitiza sana. Si mtu aende tu akae pale. Hapana, ni mtu ambaye ako pia na vision na ambition zake waweze kugrow pamoja. Hello Wareshi. Hey, Faith anasema niko Gulf. Oh my. Hey, mimi nataka host guy. Hey, napenda wenye wananitakaga. Hao hawajakuwa hii life sana, ndio wanaingia wanakutilia Wanjiru wakiongea. Mi sijasema nataka mtu, sitakagi kutakwa. Mimi ni host. Nakujaga kuwaletea hii show. Tunaelewana?
Eni, saa hizi tunatafutia huyo Morio. Huyo Morio anaitwa Batista. Uko hapo wewe. Unataka kuconnect na Batista. Jina lake ni Paul. Ako 30 years old. Anataka mreshi wakati ya miaka 24 to 29. Mtu ambaye ako tayari kugrow na yeye pamoja. Kubuild relationship kwa kila aina. Yeah, respectful, loving and understanding. Mtu anaelewa sometimes maisha huwa na panda shuka. Tunaelewana? Eni. He? Oh my God. Oh my God. Hi Milky Shilo. How are you? Thank you so much for hearting. Hey, unaona mtu anasema anataka wewe Batista. Mm? Ebuka ukiangalia hapo, tuko hapa juu yako leo. Mimi hata sitakuaga na bio na watu kujali ati wakuje hapa.
Eh,
Hapana, tutakuwa na deal na case at a case. Case at a case.
Haitaki mbio, polepole tu.
Haita, pole pole tu. Pretty H anasema leso chos. We, guy, Pretty. Okay, whatever you have written. Me, that one I cannot tell what you have written. Maybe you need to interpret for me. Eh? She's anasema wa 32 to 34 mlima millennials guys. Na venye nilikuwa na wareshi wengine siku ingine hapa wa hiyo miaka yake. Wareshi wazuri. Leo hawajajitokeza, labda wako job. Ndio nataka ukujage all the time ukipata time. Now that you have come out strongly, courageously, tutakufuatilia mpaka upate mtu mzuri. I know there is a day I had wareshi wa hii miaka kati ya miaka 20 to 30. Yeah, and they really knew what they wanted. Hawajaweza kurudi tena. Eh? Hawajaweza kurudi tena. Yeah. Lakini pole pole tu tutapata mtu hapa mzuri. Mtu atakuja tu ajitokeze. Saa hizi hawako. Hakuna type yako hapa anaonekana. Bansi Queen anasema ndio kuingia, hebu ajiintroduce. Bansi Queen, huyu molio wetu anatoka Busia County, yeye ni Mluya, yeye ako 30 years old na yeye anaishi Thika Kiambu, yeye ni driver wa transit. Tunaelewana? Aha, hajai oa oa, never married. Amekuwa kwa relationship kujaribu lakini haikuenda far. So yeye hana mtoto mahali. Tunaelewana? Yeye ni family oriented man. Amejiongea vizuri sana, ulimiss kuongea kwake. Lakini anataka mreshi wakati ya miaka 24 to 29, 24 to 29, mtu ambaye kama ako na watoto at most one kid, yeah, someone ready to grow with him, yani wakue kuwa build relationship waweze kujiendeleza, mtu respectful, loving and understanding, mtu anajua sometimes kuna changamoto za maisha, anaelewa, yeye ni open to any tribe. Ni hivyo Bansi Queen, unasikia kama ungetaka kujuana na Morio? Karonzo 1 2, mimi niko 29 nataka 35. Alright. Hiyo ni poa. Thank you Fabi for following this live. Thank you Nyams for following this live. Pretty H anasema things didn't work out so I decided to take a break and entertain you by gifting you. Asante sana Pretty H. Ya tutaendelea mpaka wewe usichoke, ukujage tu hapa unajielezea, tutapata type yako Pretty H. Tutapata type yako. Wewe ungekuwa ni miaka tu inakurusha nje na huyu Morio, ni miaka tu inakurusha nje. Yeah. All right. All right. Jacqueline anasema soma message ya Jacqueline anasema nini? Hey, soma message yangu ama anataka only 24 and above. Jacqueline, ulikuwa umeandika nini? Eh? Bansi, kuja kuja, nimekutumia invite hiyo. Kuja juu kama unataka kuongea Bansi, utufungie hii live. Picha yako.
Hey.
Fungua kamera. Fungua kamera.
Tunaona tu mafurubanya. Fungua kamera tuone sasa uso. Umeubika ukaubika. Fungua kamera basi Queen. Ana uliamua kuweka hiyo picha na ni sawa tu. Sasa hiyo hatuhitaji kuambiwa. Sasa tunataka kukuona na uongee tukujue. Basi fungua, nataka kufunga hii live so kuongea ukweli. Eni, nimeanza kupenda hii platform Kemana platform. Haya, huko umeipenda before, asante. I know you are taking time. There are people who take time to believe in something. Kemana, thank you so much kwa kupenda hii platform. Eni, mi huwa serious hivi kwa sababu niko serious here for connecting people for serious relationship. Watu tu ni pole pole, ni pole pole. Asante kwa kuipenda, fuatilia mimi Kibana TV, mambo itakuwa salama. Ameenda. We, basi, umeenda wapi tena? Wakati na kugoja hapa umeenda tena. Nini imeendelea? Holy body. He, he. Wale ambao walituma request, sema up me kama unajua wewe ni kati ya miaka 24 to 29 na unataka molio wetu hapa. Molio wetu. Eh. Sema tena up me, sema tena up me guys. Up me. Mwazi Julius. Ate mimi nataka host. Umerudia tena ama ni umeingia tu? Follow host, wacha kunitaka follow host kwanza. Kama wewe Alexander Alves, thank you for following me. Eni, Kamam, how are you? Tari Frank, how are you? Thank you Mwas Julius. Karibu sana. Asante kwa kunifuata. Okay, mimi nataka nifuge hii live for the time being guys. Kwa sababu hiyo masaa ni mzuri ya kufuga live. Nikipata time ingine bado nitaingia ingia leo. Yeah, si ndio? Yeah. So Batista, I am really interested with your story kwa sababu nimeona uko serious and you are focused and you know what you want and I look forward upate mtu mzuri. Kwa hivyo usilegeze, don't lessen what you are looking for. We ukae ukikuja hii live, ukipata time when you are not busy, come in. Ukiniona live ingia, nitakuwa nakupandisha. Usibadilishe jina, jiite tu Batista ili ninashika hiyo ya, alafu ukuje hapa upate mtu, tutapata mtu serious, utapata your type. Nyabura Thuku unasema ni kuap? Mm? Na mimi nataka sinasemaga watu waseme up me. Nyabura kuja basi. Nyabura Thuku kuja. Unataka Batista? Mimi nataka tu kama unataka Batista, hiyo tu ndio nitasolve saa hizi. Najua Batista ameanguka, lakini Batista utarudi. Nyabura Thuku, do you want to talk with Batista?
Yes, I can talk with him.
Okay, fungua kamera, fungua kamera, atarudi. Najua reception yake ilikuwa inaleta tatizo tatizo. Fungua kamera Mresh, ili nikujue kama Batista, kuna mtu ako hapa juu yako. Very nice. Nyambura Thuku. Very nice. Nyambura. Ya jiposition vizuri Nyambura. Jiposition vizuri, very nice.
Unaniona?
Jitambulishe Mresh. Batista, Batista ningetaka sana hapa.
A mother of one.
Rudia, rudia tena, umepotea. Rudia tena. Najua uko job job, naona.
Nasema a mother of one currently working.
Currently working.
Working in Kirinyaga.
Okay, so you are in Kirinyaga. Unatoka wapi Nyambura?
Murang'a.
Murang'a County? Wapi Murang'a?
Mathioya constituency.
Eh? Wapi?
Mathioya.
Mathioya. Uko na miaka ngapi, Nyambura?
29.
29 years. Na mtoto wako ni kijana, msichana? How old? Eh, najua yeah, Batista na ni msichana,
Msichana. She's 2 years.
eh? Oh my. Aki hii network yako inaagusha agusha kidogo. Jaribu tu kuendelea kuongea. Uko na msichana how old?
She's 2
2 years?
years.
2 years.
Yeah.
Unasema 2 years, okay. All right. So sasa sijui kama mtaweza kuongea. Naona reception yako si nzuri sana, najua uko unakaa kama uko kazi. Unataka kuongea na Paul hapa Batista, ndivyo umesema, si ndio? Yeah?
Yeah, tunaweza. Mm.
Okay. Ya, nataka ukae vizuri Yuri, ujipatie dakika 2. Usiwe disrupted, I don't know. Jipatie dakika 2 muongee na Morio. Nani Paul?
Yes, Wanjiru.
Nani Nyambura amekuja hapa, amesema angetaka kuongea na wewe. Nyambura anatoka Murang'a County, Mathioya, na yeye ako 29 years, ako na msichana mmoja wa 2 years. Yeah, na yeye anafanya kazi saa hizi Kirinyaga County. Yeah, sijui kama utaangalia akaunti yake vile anajipresent. Hebu nikupatie dakika 2 tu.
Sawa.
Yeah, angalia akaunti yake vile anajipresent mahali pale. Unaweza mfollow, follow each other. Angalia akaunti yake alafu utuambie kama ungetaka kuendelea, ili ukuje pia na swali kama uko na swali, uliza swali. Nani Nyabu?
Yes.
Baba ya watoto wako wapi? Ya mtoto?
For now sijui.
Okay.
Sijui.
Hajakuwa kwa life yako ama ya mtoto?
Yeah, hajakuwa.
Okay. So kuanzia mtoto kuzaliwa, yani ni ile tu umekuwa na mtoto peke yako.
Eh.
Okay. Alright. Ha, umeangalia Paul?
Yeah, nimemuona.
Sawa. Muulize swali, ungetaka kuendelea kuongea na yeye?
Yeah, tunaweza ulizana maswali.
Ulizeni, yeah, talk 2 minutes, guys.
So, Nyambura, so uko, what do you do?
Yes.
What do you do for a living? What is your occupation?
I work in a school. Eh?
Oh, we ni teacher?
No, I'm a secretary.
Okay, oh, me I'm a driver. Na nilikuwa nimekuja huku kwa Wanjiru kutafuta mtu serious mwenye tuna grow na yeye life na family both. Na nilikuwa nimemwambia
So, we ni driver wa matatu nini?
wa trucks, transit, but normally I go up, nendanga nje za nchi once once, mostly Rwanda, Burundi na Kampala hizo side na Uganda, but most of job mingi nafanyanga within Kenya unless otherwise kama kuna job ya kuenda, but most of the time nakuanga tu within unless mzigo ya transit iko kama ndio nitapeleka sasa outside the country wa transit.
Oh, uko na miaka ngapi? How old are you?
I'm 30 years. I'm 30.
Oh, okay.
Yeah. Na nilikuwa nataka mtu tunaweza grow pamoja in life ways And family ways.
Are you ready?
So I don't know.
Ebu, yeah, ebu aseme.
So sijui ukiniangalia hivi, I don't know. Are you interested? Maybe for the first of the like tunaangalianga looks. Maybe looks. Let me say looks. Juu hiyo ni kitu elusive inakuanga kwa mtu. Lazima iko hiyo, that is elusive. Ni vile tu sasa huwezi ambia mtu direct, but mimi nitakwambia direct. Maybe looks. Appearance tu.
Okay. Uko sawa? Uko sawa?
Okay, si ati najinini, si ati najidharau, but ni ile nasema tu venye Wanjiru aliambia nikuangalie. Yeah. So ni ile sasa niko serious. So mi nataka mtu naita wife, mtu napeleka home.
Mtu utara sheria, mtu utaenda utoe mahari.
Yeah,
Najua watoto watu wasichana wetu labda hata in Luhyaland lazima uwatolee mahari.
yeah. Yeah, lazima tuwe mahari.
Uende uripoti kwao useme unataka msichana wao.
Yeah.
With the time after, of course you need to continue knowing a little bit. Give yourself time.
With the time.
Mjuane kiasi, si ndio?
Yeah.
Alafu muone kama muna lime, mnaweza kucommunicate, you agree on the time you can communicate. You are a busy man. Sometimes on the road, you have to agree the best time to communicate.
Yeah.
Hata nani Nyabura uko kazini, unaona, you have to agree what's the best time to communicate.
Yes.
Yeah?
Yes. Yeah.
Mkitaka kwenda kujuana mo Nyabura,
Yeah, tunaweza juana. I don't mind.
yeah. Nani anatoka Busia? Umejua hivyo? Are you ready to go to Busia?
But my mom is from Murima. My mom is from Murima side, so tumeshare tu some commons.
Ile haya, your mom is from Murima.
But yeah, my mom is from Murima. So, but sasa tuta go further kuangalia mzae na huko.
Haya, mamako anatoka wapi Murima?
Anatoka Kiambu, Githunguri.
Aya, no wonder. Unajua kuna vile na kuangalia na hata kama ulisema Luhya, although Luhya and Kikuyu sometimes ni kama wanashikana but uko na Ukikuyu ndani yako. Okay. All right.
Yeah, they are Kikuyus, yeah.
Kwa hivyo Nyabura anaweza ongea Kikuyu mingi sana na mamako.
Ah, hata sahii tunaweza ongea naye Kikuyu vizuri sana. I'm fluent on it.
Oh, lile ongea, ongea.
Eh,
Ongea kidogo msalimie.
rĩu rĩu Nyambura, rĩu
Ongea. Eh,
Yes.
ni ndĩrenda mũtumia na nĩngwĩrĩte Shiro haha nĩ ndĩrenda mũndũ wĩ serious tũragrow na mũtũrĩre.
Na uko sure wewe si Mkikuyu?
yeye ni half caste.
Okay, we shall talk more about it. We shall talk more about it. Family has some issues, but tutaongea more about it.
So umesema yeye ni half caste ya Mkikuyu na Mluhya.
Yeah, my dad is from western side. My mom is from central side.
Ah, wow, very nice.
Yeah,
Very nice.
yeah.
Mseme kuna connection hapa guys, si ndio? Watu waambie congratulations. I like you guys. I like you. I like you. I really love you. Nyabura, thank you. Thank you for braving it na kutokea hapa kuweza kuconnect na Morio. Very nice. I wish you the best and then mjuane, jipatieni time, muelewane, mtu vile ana behave, follow each other, alafu mtafutane muanze kuchat na muone wakati mzuri wa kuwa mna chat, the best time. Yeah, it's communication is key all the time, si ndio? Congratulations guys.
Thank
Congratulations.
Thank you, Wanjiru.
you.
Tutarudi hapa na testimony.
Alright. Na murudi hapa after some time.
Tutarudi na testimony hapa.
Eh, murudi mtuambie mnaendeleaje.
Yeah,
Exactly. Na mtuita ruracio na nini. Very nice. Mnatutumia picha.
yeah, we will.
Exactly. I wish you well. Very nice. Thank you guys. Thank you guys. Very Alright. Hiyo inaitagwa connection mzuri. Unajua kuna vile naonaga watu serious, nafurahia sana. Hao tu ni waende waendelee kujuana, kujuana, waone kama wana align mambo yao vizuri, waone kama wata move the next. But I am feeling, kuna vile na feel ni kama wana vibeana hivi, kuna vile nimesikia kuna connection mzuri hapo. Guys, I am happy, I am happy. Hiyo imeenda hivyo. Congratulations to them. Hiyo ndio inanifurahishaga.
Na nimemaliza for now. Nimeenda kuchangamkia mambo yangu, tupatane saa zingine. This is WANJIRU-USA OFFICIAL hapa YouTube. Hi Sumwas, how are you? Naona umeingia ukausema hi guys. Nilikuwa nimeangalia sana TikTok because we had a connection happening there na tumepata watu wawili wameconnect vizuri sana. Morio Paul na Nyambura, and I wish them well. I wish them well. I am happy for that and I believe they grow together, waende waende wakiendagaga. Ama ni aje? Ni maneno ndio hiyo. Thank you so much for those who have followed us. I've been in this life for 1 hour 40 minutes. That's good for now, guys. Kenye mutakuwa kenye vile mutataka nikae hapa ni kunigift. Mkinigift vizuri nitakuwa nakaa, lakini mkikaa hivi mmetulia, mimi nakuja 1 hour nafanya connection kama hivi naenda, si ndio? Watu waendelee kuwatch video zenye mimi hushare. You can as well share your story right there. Tunaelewana? Uende uandike story yako mzuri pale. Kuna watu wameconnect through comment section, wamekuja kwa inbox yangu wakaniambia, you know what, I got a connection through comment section. Bora tu unajielewa nini unataka. I'm telling you, you're gonna get it, yeah? Yes. Na kitu ingine ni kama wewe uko hapa TikTok, subscribe and support WANJIRU-USA OFFICIAL. Subscription hapo kuna 3 option. You can look for one unisupport, na pia ukiweza kunisupport uko na advantage ya kuwa ukijua nikikuja live kupata notification. Na kitu ingine, kuna groups ziko hapa TikTok, you can join those groups za watu wenye ni serious. Tunaelewana? Unajua mtu ambaye analipia kakitu sana sana yeye huwa serious, anajua nini anataka. So subscribe there guys, alafu muingie kwa group zenu. Kuna group kama 8. Kuna group ya Waresh wakati ya miaka 20 to 30, ingine ya 30 to 40, ingine ya 40 to 50, 50 and above. Waresh na Morios wa 50 and above guys. Najua sasa nyinyi ni gumu sana kuwapata sometimes, masaa ingine na kujaga live sipati hao, lakini mnaniandikia unitafutie mtu Wareshi wa poa wa 50 years, Jubilee years, muingie hapo mconnect, muweze ku nini kubuild kitu relationship, si ndio? Eve, angalia subscription, utaona subscription ada my profile utaona ada subscription. Angalieni. Yes. Wa 58 unaona kama Kruger anauliza wa 58. Sasa wewe Kruger ni Morio ama ni Muresh? I can't tell. Seriously 58, and I know I have Waresh hapa wazuri sana. Niko na wawili kama wawili najua so far wako 50 years. They just want Morios hiyo miaka. Wakusogesha, wamelea. Wanataka tu mwingine ako widow for miaka. Actually the two I know very well wamekuwa wakinipitia sana. They've been widow for many years, wamelea, wanataka tu companion. Tunaelewana? I don't know what else to tell you guys. Sasa zingine si vizuri kupenda tu mambo ya bure bure. If you are really serious, subscribe there, join those groups. Kuna group naita watu wa US, kuna ingine ya watu wa Kenya, kuna ingine kama we ni positive, Waresh na Morios wenye positive, ingieni kwa group, maana mnajua nyinyi hamtakagi kuja kujiongea hapa hadharani. Ingieni kwa group mjuane, mconnect. Ama ni aje? Eni, thank you so much guys. Until next, watu wa YouTube. Watu wa YouTube tupatane siku ingine. Very nice. Watu wa TikTok tupatane masaa ingine. Yes, na itakuwa mzuri sana, si ndio? Watu waendelee kujiongea. Nikitoka hii live, enda kwa comment section ya video zenye mi hushare, angalia the latest videos, unaacha story yako hapo. Tunaelewana watu wangu? Watu wanauliza group iko wapi? Group inakuaga ukikuwa subscribe hapa TikTok, subscribe, alafu utaangalia groups zimeandikwa hapo groups, uta request kuingia. Ukisubscribe, you have an advantage of getting into those groups. You can support this platform either one time ama many times as you want. Tunaelewana? Yes, I am so happy guys. Unajua sikuwa very sure about this hour of connection, but I'm so happy to be able to meet Paul and Nyambura who have connected. Very nice. Congratulations.